We mama, kaka, dada, karibu msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko.
Mara ya mwisho taa zilizimwa kwenye jiji la Dar es Salaam, na mara hii taa zinawaka ufukweni, pwani na kusalimu kutokea mkoani Tanga, kaskazini mwa nchi hii ya Tanzania. Kwa mamlaka niliyopewa na wadhamini inayozungumzia Azam Food Product, Lake Gas, Luminarc, bila kuwasahau Asas. Karibu kwenye msimu mpya, msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Lakini kwa sababu tuko Tanga pia tuko na TKFM, bila kuwasahau Tanga Beach Resort ambao wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba msimu huu tunaupiga mwingi kwa kuanzia ufukweni, kwa kuanzia pwani kwenye mkoa huu wa Tanga uliopo kaskazini mwa nchi hii ya Tanzania. Karibu kwenye msimu mpya wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Jina langu ni Suleiman Omari. Karibu.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Hey. Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tunaamini ukiwa na jambo lako ugenini, si vyema ukanyamaza kimya, kwamba ni vyema ukamshirikisha mwenyeji ili jambo liwe jambo. Nasi timu nzima ya Mkali wa Jiko hatukusita juu ya hili jambo, tukalifikisha mpaka TKFM Tanga, redio pendwa hapa jijini Tanga.
Leo ndo ile siku ya usaili pale Tanga Beach Resort. Mkali wa Jiko, wale watu ambao wanajua kupika, kukorofisha korofisha na mambo kama hayo.
Ndivyo. Target yenu hasa ni kwa watu wa aina gani? Labda kuanzia umri na vigezo vipi ambavyo mnavizingatia ili kuweza kuchukua watu?
Okay. Kigezo kikubwa kwanza, sisi mashindano haya hatuchukui professional chefs kabisa. Yaani yule mpishi ambaye labda anafanya kazi kwenye hoteli ama ni mpishi ambaye tayari anajulikana, hapana. Sisi lengo letu ni kuinua vipaji vya mapishi, na ndio maana tunachukua wapishi wa nyumbani, tunasema home cooks. Yaani yule mpishi wa nyumbani kabisa, hata kama ni mpishi wa nyumbani lakini ana kazi yake, it's okay, you can come and join, lakini usiwe professional kabisa. Kwa sababu lengo kuu ni kukuleta pale, kukupa mafunzo na mwisho wa siku ukitoka pale wewe unaweza kujitegemea.
MkaliwaJiko Season 3 tunaupiga mwingi.
Wanasema kizuri kula na mwenzio. Bila hiana, timu nzima ya Mkali wa Jiko msimu wa tatu pamoja na washirika wetu moja kwa moja mpaka mtaani kuzihesabu barabara za mji huu wa Tanga, huku lengo likiwa moja tu, kupiga mwingi.
Namba hivi manjumati ya Patanga gatele. Karibuni eneo. Karibuni sana sana sana.
Inatokea Mahanjumati, naitwa Zainab. Niko na
Ramadhani
tumewatembelea leo kuwaletea zawadi, mavazi mazuri ya kuvaa jikoni. Unajua ukikaa jikoni lazima uvae apron pamoja na kukava kichwa chako kwa ajili ya nywele zisiingie kwenye chakula. Kwa hiyo tumewaletea mavazi kutoka Lake Gas na Mahanjumati, Mkali wa Jiko.
Matumizi ya gesi kwanza ni nafuu katika gharama, lakini pia tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Tunatoka katika zama za zamani za kutumia mkaa na kuni, lakini sasa tupo katika matumizi ya gesi. Na ndio maana serikali yetu imefungua mianya kwa kampuni nyingi tofauti tofauti. Lengo tu ni kuhakikisha tuingie katika mfumo wa teknolojia mpya na kuachana na mifumo ya kizamani katika hali ya kiusalama, lakini pia katika kuingia katika dunia nyingine ambayo sisi hatukuwepo huko, sasa tuko nayo.
Sawa, kwa hiyo tumewatembelea hapa pamoja na Lake Gas kwa ajili ya kuwawezesha mamalishe wote kukuza vipaji, kuepukana na kutumia muda mrefu sana kuandaa vyakula, lakini kiafya zaidi hatushauri sana kutumia kuni.
Washindi wetu ambao wameweza kujinyakulia majiko yao ya Lake Gas, tunatumai kuanzia sasa watakuwa ni mabalozi wa mamantilie wengine katika zoezi zima la utumiaji wa gesi hasa ya Lake Gas.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
Karibu mtaa namba 18, mtaa ulioko Tanga. Niko na wamama jikoni siku ya leo. Hawa ni wamama ambao wamebobea kwenye upishi wa chapati. Kama unavyoweza kuona, hizi ni ambazo zinaitwa chapati kurasa, na wao wanatumia unga bora kabisa, unga wa Azam. Kama unavyoweza kuona pia wametupia apron za Azam. Wameniambia kwamba ni unga laini, unga safi, unga mweupe ambao huwa wanaotumia kwenye matumizi yao ya kila siku.
Napenda kuambia watu wote kama kauli mbiu yetu Africa number one choice, unga namba moja Afrika napenda. Siku zote Azam tumekuwa tukitengeneza unga wa kiwango bora na unga wa kiwango cha juu. Azam ndo unga pekee Tanzania unaopatikana sehemu yoyote Tanzania, kuanzia mjini na vijijini. Ni unga bora wenye viwango bora na unga ambao haujachakachuliwa. Napenda kwa sisi wa Tanzania na washiriki wote wa Mkali wa Jiko waendelee kutumia bidhaa za unga wa ngano chapa Azam popote walipo.
Haya sasa, baada ya pirikapirika za kutwa nzima mtaani, mwendo wetu ukagotea hapa Tanga Beach Resort, tukijipumzisha kwenye vyumba nadhifu na kuvutia, tukisubiri chakula na vinywaji, tukipata nafasi ya kuperuzi mitandaoni, bila kusahau huduma lukuki zisizoelezeka. Tumekita nanga Tanga Beach Resort, tukimsaka Mkali wa Jiko huku tukiupiga mwingi.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
Mambo bab kubwa, mambo bam bam, karibu Tanga, karibu Tanga Beach Resort ambapo leo tunaifanya audition ya msimu mpya, msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko, na leo tunafanya audition yetu hapa Tanga Beach Resort. Twende mpaka ndani tukaona washiriki ambao wamejitokeza, lakini pia kuanza rasmi shughuli nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa tatu, usaili ambao utaanza sekunde chache zijazo. Karibu.
Habari zenu. Karibuni Mkali wa Jiko Season 3 Tanga Beach Resort. Kwanza niwape hongera kwa uthubutu wenu na kutokana na fomu zenu mlivyojaza pale ndio tulipoanza mchujo. Kwa kwanza hongereni kwa kufika hapa siku ya leo na kwa kuthubutu kuingia katika Mkali wa Jiko Season 3. Natumaini mtakuwa mmefuatilia vizuri Season 1 na Season 2. Naifahamu vizuri Mkali wa Jiko. Okay.
Mimi naitwa Zainab Isa ambaye ni Chief Judge. Niko na chef mwenzangu hapa ambaye yeye atakuwa ni co-judge kwa siku ya leo. Karibu.
Asante. Na mimi kwa majina naitwa Dennis Gears Titus, ni Executive Chef, Assistant Executive Chef of Tanga Beach Resort. Karibuni sana.
Asante. So kama kawaida tutakuwa na task ya kuchuja ili kupata wale tano bora ambao tutawachukua na kwenda nayo Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka camp na kuanza mashindano rasmi. Na task tutakazofanya leo tutafanya mbili tofauti. Kwa itakuwa task ya kwanza, mchujo wa kwanza utapita, utakuwa na mchujo wa pili, na baada hapo basi ndo tutapata wale washiriki watano ambao watakuwa wamefuzu vigezo vyote vya kuingia Mkali wa Jiko Season 3. Tutawapanga kwa group na baada hapo tutawaita kutokana na ile group, mtakuja mtafanya task na mwisho wa siku tutawapatia majibu, na wale ambao watakaobahatika ama naweza kusema wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo vile vya vile tunachovitazama ndio watapita kuingia katika huo mchujo na kuendelea na mashindano ya Mkali wa Jiko. So niwatakie kila laheri. Muhimu kuwa makini kwa kile ambacho naelekezwa kukifanya. Mkija kwenye group task mtakaopatiwa, muwe makini kusikiliza na kukipatisha exactly kama tulicho kitaka kifanyike. Sawa. Nimefurahi kuona tumepata washiriki ambao ni wanaume, kwa sababu Mkali wa Jiko mara nyingi tunapata wachache. Kwa nimefurahi pia Tanga mmejitokeza na natumaini tutaendelea mbele. So all the best.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Okay, sasa tutaanza task yetu. Na task ya kwanza ni ku identify spices, yani viungo. Tuna viungo vya aina 6 tofauti hapa. Kwa dakika 3 mmepewa hiyo karatasi, kuna spice namba 1 mpaka namba 6. Yaani kiungo namba 1 mpaka namba 6. Kwa kwenye karatasi yenu mnatakiwa mjaze namba 1 ni kiungo gani, mtaandika jina, sawa? Mpaka namba 6. Na tunawapa dakika 3 ili mnatakiwa mnuse, mnaweza ukaitambua kwa kuinusa, kwa kuiangalia, kwa kuionja. Uwe huru, lakini unatumia dakika 3 ku identify hivi viungo. Dakika 3 inatosha sana ku identify. Haya, kazi ianze. Sekunde 10. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Naombeni karatasi.
Ule muda wa majibu umefika. Hongereni kwanza wote mmemaliza kwa wakati, na kuna ambao wamejibu yote tulivyotaka, kuna ambao wamejibu tofauti kidogo lakini wamepata, naweza kusema kwa sababu kuna majina ya viungo wengine wanayaita kwa jina tofauti, lakini kwa sababu sisi ni machef na tunajua kila kiungo kikitaja hivi kwamba umemaanisha kweli hicho, kwa hiyo tukaona pia ni sawa. Sawa. Wengi wenu walikuwa wanataja curry powder wameandika Simba mbili. Simba mbili ni jina la kampuni ambayo kile kiungo chenyewe hakiitwi Simba mbili. Si sawa eh? Alafu wengine sasa kiungo cha pilau wanakiita. Kitu tunajua kiungo cha pilau ni kipi? Si ndio? Sisi tulipopitia tumeona kuna mmoja tu ambaye amepata 6 kwa 6. Ni mmoja tu ambaye amepata 6 kwa 6. Na ningependa huyo ndio mtaji wa kwanza kwa sababu ametufurahisha sana. Amejaza vizuri kabisa. Huyu ni Mariam. Mariam, pita mbele. Umemwona Bi Mariam? Haya, Mariam akapata 6 kwa 6. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja amepasi kuingia round 2. Bado kuna kipengele cha pili tutamuona sasa hapo mbeleni. Kwa sababu ukitaka kuwa mpishi mzuri inabidi ujue viungo. Hiyo ndio step ya kwanza na ndio maana tumewapa hiyo. Kuna zile basics za mapishi, ujue viungo, ujue jinsi ya kutumia visu, sawa? Haya sasa. Kuna ambao wamepata 3, kuna ambao wamepata 2, kuna ambao wamepata 0 kabisa. Nitakao wataja naomba wasogee mbele, kwa hapa mbele. Sawa? Namuomba Monica, namuomba Emmanuel, namuomba na Imani. Okay, nyinyi watatu mmepata max ambayo inaweza kuwaingiza round 2. Hamjapata ile maximum tulikuwa tunataka. Kwa hiyo hongereni, mmeingia round 2. Saum, sogea mbele. Eliza, Hadija. Kati ya nyinyi watatu ni mmoja tu ambaye amepata point ambayo anaweza kuingia round 2. Na wawili wamepata the lowest. Mmoja tu ndio amepata point ya kwenda stage inayofuata. Saumu, hongera. Na nyinyi wawili mmepata, sitataka kutaja marks zenu wenyewe, nitawapa majibu yenu. Kwa bahati mbaya hamjapata vizuri na hamtaweza kuingia mchujo wa pili. Sawa, naweza kwenda kukaa. Mliobaki sogeeni mbele. Hapa kutokana na jinsi mlivyojaza, tukabaki Sudi, Mwanaidi, Roda na Mwanaidi tena, si ndio? Sudi, hongera, umepita. Hapo kuna Roda, kuna Mwanaidi na Mwanaidi. Wawili wamepita na mmoja ataaga mashindano. Lakini wawili hao waliopita bado wana taski ya pili ya kuipambania nafasi yao. Roda, hongera, umepita. Tuna Mwanaidi wawili. Mmoja anaenda, mmoja anabaki. Mwanaidi Hussein na Mwanaidi Msumaki. Mwanaidi Msumaki, kwa pointi zako utayaga mashindano kwa siku ya leo. Hongera sana kwa kuingia kwenye stage ya pili. Haya, jipigeni makofi, shusheni pumzi. Tunaendelea na kipengele cha pili. Si viungo mmeshavijua eh? Sasa tunawakabidhi jiko. Sawa eh? Tutapata mapumziko mafupi, tutawaita kwa makundi tena ili kuanza sasa mchakato wa pili wa kupika.
Yes, tumetizama hatua ya kwanza ya kubaini vile viungo vya chakula, lakini kwa bahati mbaya hawa washiriki watatu hapa ndio wameweza kuishia hapa, lakini haimaanishi kwamba mwisho wa Mkali wa Jiko basi ni mwisho wa mapishi. Mapishi yanaendelea, yaani tunaendelea kuupiga mwingi huku mtaani katika mapishi yetu ya kila siku, si ndio? Lakini hatuachani hivi hivi, lazima tupeane motisha ya kuhakikisha kwamba pengine msimu unaofuata tukashangaa huyu akafika hatua za mbali zaidi na kuweza kuchukua taji la Mkali wa Jiko hatua zinazofuata. Kwa hiyo kwa sasa nitatoa hizi zawadi ambazo zitatusaidia katika majukumu yetu ya kila siku, lakini kwa kwanza nianze na hichi kitabu ambacho hichi kitabu kimejaa madini yote ya mapishi, viungo na kila recipe ya mapishi. Nyinyi mnafahamu mautundu yote ya jikoni. Lakini pia kuna zawadi nyingine ya unga bora kabisa namba 1 Afrika, chaguo namba 1 Afrika, unga wa Azam. Lakini pia niko na zawadi kutoka Asas. Haya ni maziwa bora ya Asas. Kwa hiyo kushindwa hapa siku ya leo haimaanishi kwamba show inaishia hapa. Tutaendelea kuupiga mwingi katika sehemu zetu za kila siku na kuhakikisha kwamba huenda wakati ujao nani anayefahamu kwamba huenda sisi ambao tumekosea leo tukawa bora zaidi kwa siku ya kesho. Yes, hawa ndio washiriki ambao wameishia hapa hatua hii, lakini wanaendelea kuupiga mwingi katika sehemu zao za kila siku za kufanyia kazi zao, kwa maana zile sehemu ambazo wanafanyia madikodiko, maujuzi ya mapishi wanaendeleza katika nyumba zao, ama sehemu ambazo wanazitumia kujipatia kipato kupitia sekta nzima hii ya madikodiko, mapochopocho.
Namshukuru Mungu hata kwa hatua hii ya kwanza ya kushiriki, sijakata tamaa, bado mashindano hayajaishia hapo. Kwa hiyo raundi nyingine, Mungu akinipa neema, tukiwa na afya njema, nitashiriki tena kwa umakini zaidi.
Huenda sisi pia tukawa ni wapishi zaidi ya wale, lakini pointi ni ndogo sisi ambazo tufaa tusishinde, ila tuwaombea dua, kwa sababu akishinda wale tumeshinda sisi Wanatanga.
Nitakitumia vizuri hichi kitabu. Mungu ataniongoza huko nitakapoenda, inshallah.
Kuupiga mwingi ndo mpango mzima. Kama unavyoweza kutazama sasa hivi seti imenona, seti imeanza kupendeza. Wale washiriki ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwapata tano bora kwa mkoa huu wa Tanga uliopo kaskazini mwa Tanzania sasa watakuwa tumbo joto huko wakisubiri kuitwa na Chief Judge kwa ajili ya kuanza mchaka mchaka wa kuanza kuona ubora wao wakiwa maeneo ya jikoni. Genge limesha sheheni tayari. Kama unavyoweza kuona hapa, mahitaji yameshawekewa hapa, viungo vya kuweza kuchanganya kwenye mapishi yao ili kuonesha ubora zaidi. Kila kitu kipo hapa. Kuna unga bora kabisa wa Azam, maziwa ya Asas, maharage, sio vitu gani vimewekwa hapa ili mradi tu kunogesha kile ambacho Chief Judge na majaji wengine watawaambia waweze kukitengeneza ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kusonga mbele kuelekea Dar es Salaam kwenye mchakato mzima wa kumpata mkali wa jiko msimu huu wa tatu. Nini kinafuata? Washiriki watakuja hapa na baada ya hapo sasa tutaanza kuona kwa kinaga ubaga nini kitafanyika katika sehemu hii iliyopo Tanga Beach Resort, ambapo washiriki wetu wako hapa leo kuweza kupata nafasi ya kuonesha walichonacho jikoni kwa siku ya leo.
Hongereni kwa hatua ya pili mliofikia. Sasa tunaenda kuupiga mwingi. Sawa eh? Mko tayari kuupiga mwingi? Haya, sasa hapa mbele kuna task ambayo tutaifanya siku ya leo. Okay? Kilichoko hapa mbele ndio kitu ambacho tunakitaka kukionja. Iwe ndio main focus yenu. Sawa? Si tuko Tanga? Tanga si mambo yenu ndio kama haya. Tumewapata? Haya, tunataka mchague dishi yoyote mtakaopika. Sisi tunataka kutesti ladha ya nazi. Sawa? Chochote mtakachobuni, lakini mtumie nazi. Pale kuna genge, tumewekea mahitaji yote ambayo tunataka sasa hayo ndio myatumie kutengeneza pishi lolote ambalo wenyewe mtalibuni kwa kutumia nazi. Mkitaka mpike chakula kimoja, mkitaka mpike vyakula viwili, vyakula sita, ni nyinyi wenyewe. Lakini mtumie dakika 40 tu. Ndani ya dakika 40 mtutolee chakula cha nazi. Chef, kuna chakula hapa cha ziada?
Hapana.
Okay, muhimu tip mojawapo ni kwamba chagua pishi ambalo unalijua utalikamilisha ndani ya dakika 40. Atakayetumia zaidi ya dakika 40 na chakula chake hakijatimia, makosa atakuwa ni ya kwake mwenyewe. Ni sawa eh? Sisi tunataka sahani ambayo imekamilika, chakula kimeiva na kiko katika standard nzuri. Tutatazama taste, ladha ya chakula, tutaangalia arrangement yako kwenye kaunta yako, usafi, Sawa, na time uliotumia kukamilisha chakula. Vitu hivyo vinne. Na hicho chakula utakachokipika, tunaomba mkipe jina. Tutauliza chakula gani mnakipika. Tutaambia unatupikia kitumbua, tukaona andazi. Sawa. Kwa hiyo baada ya dakika 40 chakula kiwe kwenye sahani. Na nitakapohesabu mtaenda moja kwa moja gengeni kuchukua mahitaji. Upande mmoja kuna mahitaji, upande mmoja kuna vifaa vya kupikia. Utakapoenda gengeni, unaenda mara hii mara moja. Mahitaji yote unayohitaji utayachukua kwa wakati mmoja. Ukirudi hapa pale gengeni utarudi kwa ajili ya kuchukua vifaa vya kupikia tu. Kama labda umetaka kuchukua sahani, bakuli, chochote, unaweza ukarudi. Lakini mahitaji unachukua mara moja. Sawa? 1, 2, 3, unaweza kuanza.
Mapishi kama mapishi ni sanaa na ni kazi ambayo inaweza kaendesha maisha kama kazi zingine. Ukiheshimu inaweza kufikisha mbali. Hivyo tunashukuru kwa mashindano haya mkoani kwetu, kwa vijana ambao tumewapata kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo kitaifa ambayo yatafanyika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutuwakilisha. Naamini watatuwakilisha vyema kwa sababu mkoa wa Tanga unasifika kwa vyakula.
Mimi leo nataka nipike chakula ambacho ladha yake nadhani itakuwa hata madam mwenyewe jaji hajawahi kuiona.
Nataka chakula changu kiwe kitamu kiasi kwamba akila asitamani hata hivi vya wengine.
Chakula ni kinatakiwa kiwe na sifa tatu. Cha kwanza kinatakiwa kuwe na ladha nzuri, kiwe na muonekano mzuri na harufu. Kwa nadhani hivyo vitu vitatu ukivizingatia zaidi, nadhani hakuna kitu ambacho utafeli. Kwa hiyo nitajitahidi nifikie katika pointi hiyo ambayo najua chakula kitakuwa ni kizuri na nitasonga mbele zaidi na zaidi.
Hakikisha una presentation ni nzuri. Naomba presentation iwe nzuri. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Hongereni, mmemaliza kabla ya wakati. Vyakula naona viko kwenye sahani. Tutapata mapumziko kidogo, tutarudi kwenu kwa ajili ya kuonja vyakula vyenu. Criteria kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tunaangalia usafi, preparation, tunaangalia jinsi ulivyo present na taste. Kwa kilichobaki ni kuonja, sawa eh? Tutaonja kila mmoja chakula chake kisha tutatoa marks zenu.
Jamani, kama mmeona washiriki wameonyesha uwezo wao jikoni, wamefanya kazi yao ndani ya dakika 40, wameweza kukamilisha kile ambacho majaji mwanzoni waliwaambia kwamba task yao, na wamewaelekeza kwa kina. Kwa hiyo kwa sasa ni muda sasa wa kuridhisha ndimi za majaji. Kwa sasa hivi tumkaribishe Chief Judge pamoja na jaji msaidizi hapo waweze kutuambia je, ambacho washiriki wamekifanya jikoni kwa dakika 40 hizi kinawakidhi kuwapeleka Dar es Salaam ama ndo mzigo unaishia hapa? Nisio na mengi. Karibuni sana.
Muda wa kujua yaliyomo yamo. Tanga mmejisifia sana.
Sana.
Haya Mariam, tunaomba sahani yako.
Nimepika mchuzi wa nazi pamoja na chapati ambazo nimekandia kwa maziwa.
Okay. Na hii samaki umetia viungo gani?
Samaki wetu nimemtia vitunguu saumu, nimemtia na tangawizi pamoja na curry powder na ndimu kwa mbali na chumvi.
Asante.
Pika chapati za maji na samaki wa nazi.
Okay. Hii chapati umeitia nini na nini?
Chapati nimetia maziwa, chumvi,
Basi.
basi.
Okay. Kwa haikuwa na mayai.
Mayai ya kuwekwa,
Kwa nini uliamua kupika chapati za maji bila kuwepo na mayai?
kwa sababu ndo wepesi wangu. Chapati za kusukuma ingeharibu zaidi, na kwa sababu ya vitu vyokuwepo ibidi nifanye hivyo hivyo, inaendana, kwa sababu chapati za maji nimeweka chumvi, sio za sukari.
Okay. Mwanaidi. Pika chapati. Na nini kingine? Chapati peke yake. Okay. Umezipikaje hizi chapati? Na sisi tunataka tujue matumizi ya nazi sasa. Chumvi na nazi. Kwa hiyo tunakula hivi zenyewe tu. Imewekwa vizuri, iko crunchy. Japokuwa nazi hatuisikii kama tulivyotaka kuisikia. Nikijudge kwa chapati iko super. Nazi sisikii, na hiyo ndio tutaka iwe main focus. Kitu ambacho kitaonyesha kweli tuna tui la nazi hapa.
Roda, leo umetupikia nini?
Nimepika chapati za maziwa, maharage ya nazi na samaki wa nazi.
Naona wote mmeamua kutupikia rosti samaki leo. Bora umetupa maharage kidogo. Very well balanced. Balance vizuri, chumvi, ndimu, samaki amechangamka vizuri, maharage matamu. Natamani ningekula na mkono, nataka kula chapati maharage.
Umejitahidi. Spidi nzuri, umepika vyakula vingi kwa wakati mdogo.
Asante.
Asante.
MkaliwajikoSeason 3 tunaupiga mwingi.
Tuelezee umepika nini?
Mimi kwa kweli leo nimeandaa chapati ya maji ambayo nimeweka nazi na chumvi, nikaendelea kukaanga kwa frying pan.
Okay.
Nikaendelea na samaki ambaye nimeweka spice, kitunguu saumu, tangawizi, curry powder, ndimu
Mm. Okay.
na nyanya na kitunguu na nazi.
Mhm.
Samaki nazi yake ameikunja sana
Na chumvi pia naona hujapata hiyo.
na mbaazi pia imeukata, lakini imekuwa kavu,
Imekuwa kavu yani.
lakini chapati
Chapati iko vizuri.
Saumu, Umetuandalia nini?
Naam. Leo nimeandalia chapati ambazo ndani yake kuna nazi kidogo na mbazi za nazi.
Okay.
Ambazo mbazi ndani yake nimechanganya kitunguu saumu, kitunguu maji, curry powder, chumvi kidogo na nyanya moja.
Okay.
Mbazi naona iko vizuri japo chumvi kidogo kwa mbali itakuzidi. Chapati iko vizuri.
Umetutayarishia nini?
Nimetayarishia chapati na maharage ya nazi.
Chapati na maharage ya nazi. Maharage umeyapika vipi?
Maharage nimeweka maharage, nikaweka vitunguu na nyanya, baadaye nikatia nazi na curry powder na kitunguu saumu.
Chapati ni very nice. Iko very crunchy and nice.
Leo nimepika chapati za kusukuma pamoja na maharage ya nazi, lakini kwenye maharage sijaweka spices kwa sababu nitaka nipate ile original taste ya nazi kidogo isikike.
Unaiona ndani chapati? Ikoje?
Kama iko so dry sana.
Umesukuma nene sana ni mpaka ndani haijaiva.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha Na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tunasema wakati wa ukweli umefika. Kama kuupiga mwingi mshaupiga. Sasa wakati wa ukweli, nani anaenda Dar es Salaam, nani anabakia Tanga? Kila group kulikuwa kuna washiriki wanne. Task group zote mbili zimefanya task ya aina moja, mahitaji yote yalikuwa sawa, time ilikuwa ni sawa. Okay. Nitakao wataja naomba wasogee mbele. Emmanuel, Iman, Sudi. Kati yenu wawili wanapita, mmoja anabaki kutokana na marks mlizozipata. Sudi, kwanza nikupongeze kwa kuwa umepata marks kubwa, kwa hiyo umepita kwenda Dar es Salaam. Hongera sana. Yaani katika wote Sudi ndo amewapita marks. Ana point 85. Ina maana katika nyinyi wawili kuna mmoja atakayepita na mmoja atabaki. Emmanuel, hongera, umepita. Iman, safari yako itakuwa imeishia hapa mpaka wakati mwingine tena. Namwomba Monica, namwomba Mwanaidi, Saumu, Roda sogea mbele. Mariam njoo kwa hapa. Tumebakisha nafasi tatu kutimiza washiriki wetu watano tunaowahitaji kutoka Tanga. Ina maana mliokoko hapo mbele wawili watabaki na watatu watasonga mbele. Roda, karibu twende Dar es Salaam pamoja. Mariam, begi liko tayari? Haya, ungana na wenzio, safari imeiva. Hapa tumebaki na Monica, Mwanaidi na Saumu. Monica, kwa bahati mbaya point zako hazijakidhi, kwa hivyo safari imeishia hapa. Mwanaidi, na wewe pia point zako hazijatimia, kwa hiyo safari yako inaishia hapa. Saumu, hongera. Hatimaye tumewapata tano bora kutoka Tanga. Hongereni sana kwa kuupiga mwingi na mmewakilisha vyema mkoa wa Tanga.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
Kwanza najisikia furaha sana kuingia kwenye tano bora ya Tanga na kwenda kushiriki Dar es Salaam na washiriki wa mikoa mingine.
Napenda kupika na naenjoy kupika, ni kitu ambacho nakifanya kwa mapenzi kutoka moyoni. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mimi nimejisikia vizuri na wategemee vitu vikubwa, vitu vizuri huko Dar es Salaam.
Naamini mama sijamwangusha kwenye kunifundisha kwake kuwa kukabili jiko. Nimwambie tu kwamba sitomwangusha, na wanatanga wote nawaambia kwamba na miahidi ushindi kwamba nitashinda, nitawakilisha Tanga vizuri.
Kwa wale washiriki wote ambao wamepita leo ni wale ambao wamepita taski ya kwanza na taski ya pili kwa vigezo vile ambavyo tulitaka. Mwisho wa siku tukapata washiriki wetu watano ambao hao tutawachukua mpaka Dar es Salaam na kuendelea na mchakato wa kumsaka Mkali wa Jiko Season 3. Baada ya hapa kituo kinachofuata ni Arusha, Kisha tuenda Dodoma na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha top 20. Kisha ndo tuwaingize camp na kuanza mashindano haya rasmi.